3 mwezi Aprili mikopo ilisitishwa na sasa hivi imerudishwa, dirisha limefunguliwa. Sasa hivi tumepata mwongozo na kanuni mpya za mwaka 2024. Kwenye hizi kanuni na miongozo kuna mambo kadhaa ambayo yamefanyiwa maboresho. Jambo la kwanza ni kuongeza umri wa vijana. Awali tulikuwa na umri wa vijana miaka 18 mpaka 35 na sasa umeongezwa kutoka miaka 18 mpaka 45. Lakini pia awali tulikuwa haturuhusu kuhamisha fedha kutoka kwenye kundi moja la wanufaika kwenda kwenye kundi lingine. Tunafahamu ile mikopo inatakiwa itolewe kwa uwiano wa asilimia 4, asilimia 4, asilimia 2. Sasa hivi tunaruhusiwa kuhamisha fedha kutoka kwenye kundi moja kwenda kundi lingine. Kwa mfano, ikitokea wanawake wana mahitaji mengi kuliko vijana au walemavu, tunaweza kuhamisha fedha kutoka kwenye kundi la vijana kupeleka kundi la wanawake. Kwenye hii kanuni tumeelekezwa kutoa elimu ya uhamasishaji kwa wananchi kuunda vikundi. Tutakuwa na elimu ya uhamasishaji wiki 6. Tutafanya mafunzo ya wiki 6 kwenye vikundi vitakavyokuwa vimeomba mikopo, wiki 3 kabla ya mikopo na wiki 3 baada. Lakini pia tutafanya ufuatiliaji wa mikopo na tathmini ya vikundi vilivyopata mikopo. Sifa za kupata mkopo wote tunafahamu, waombaji wanatakiwa kuwa raia wa Tanzania wenye akili timamu, umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, isipokuwa miaka 18 na kuendelea. Lakini pia kikundi kiwe kimetambuliwa na mamlaka ya serikali za mitaa na kujisajili kwenye mfumo. Lakini pia kikundi kiwe kinajishughulisha na kinakusudia au kinakusudia kuanzisha ujasiriamali mdogo au wakati. Kikundi kiwe na wanakikundi kuanzia 5 isipokuwa kundi la watu wenye ulemavu ambao watatakiwa kuwa wawili au mmoja. Watu wawili kwenye kundi la watu wenye ulemavu watachukuliwa kama kikundi, na ikitokea mtu mmoja ameshindwa kupata wenzake, anaruhusiwa kuomba mkopo peke yake baada ya timu ya management kujiridhisha. Lakini kikundi pia kinatakiwa kiwe na akaunti benki, lakini kisiwe na wajumbe wenye ajira rasmi. Wenye ajira rasmi na maana wale ambao wameajiriwa, lakini pia kuna watu wameajiriwa kwenye sekta binafsi wanalipa kwenye mifuko, hawa nao hawatatakiwa kunufaika na mfuko. Kikundi kitahesabiwa kupoteza sifa za kupata mkopo endapo yafuatayo yatatokea. Kwanza, kitapoteza moja wapo ya sifa zilizoainishwa katika kanuni namba 1. Tuna kanuni namba 1 ambayo imeeleza zile sifa za awali. Lakini kama endapo kitatokea kijamaliza marejesho ya mkopo chini ya kanuni hizi, lakini ikitokea imetoa taarifa za uongo kwenye serikali za mitaa ili kwa lengo la kupata mkopo. Lakini pia kikundi kitahesabika kimepoteza sifa endapo kitatumia fedha za mkopo kwa matumizi tofauti na yale yaliyoombewa mkopo. Chini ya kanuni hii kuna adhabu endapo mtu atatokea ametumia mikopo tofauti na alivyoomba kwenye andiko lake. Lakini pia kikundi kitapoteza sifa endapo kitakuwa kimeshindwa kurejesha mkopo kwa wakati. Utaratibu wa uombaji wa mikopo. Nitaanza na usajili kwanza. Vikundi vitatakiwa kujisajili kwenye mfumo. Tuna mfumo wa kuomba kusajili na kuomba mikopo. Huu mfumo una linki inaitwa mikopo halmashauri.tamisemi.go.tz. Wakiingia kwenye huu mfumo wanaweza kujisajili na baadaye kuomba mkopo. Lakini kikundi kitatuma maombi ya mkopo kupitia mfumo wa kielektroniki, kwa maana ya mfumo kama nilivyosema. Na humu kwenye huu mfumo sasa wanatakiwa kuambatisha taarifa za benki ya kikundi, kwa maana benki statement, barua ya maombi ya mkopo, andiko la mradi na muhtasari wa kikundi wa maombi ya mkopo. Andiko la mradi lipo limeandaliwa, liko ni rahisi tu, ambao wanatakiwa kujaza vitu tofauti tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa utoaji wa mikopo, mamlaka serikali ya mtaa zitatakiwa kushughulikia maombi ya mikopo katika kipindi kisichozidi miezi 2 tangu tarehe ya mwisho ya kupokea maombi ya mkopo. Na ikitokea Kikundi kimepata mkopo kinatakiwa kitaarifiwe ndani ya siku 7 tangu siku ya maamuzi yalipotoka, na kama kikundi kimekosa mkopo pia kinatakiwa kitaarifiwe ndani ya siku 7 tangu uamuzi ulipotolewa. Matumizi ya fedha za mkopo tumeshasema kwamba vikundi vitatakiwa kutumia fedha kwa mujibu wa miradi walioomba, na wakitaka kubadilisha wanatakiwa kuomba kwa barua kwenye timu ya management ya halmashauri. Vikundi vitaanza kurejesha baada ya miezi 3 ya kipindi cha matazamio au kipindi cha neema, tunaita grace period. Baada ya kikundi kuingiziwa fedha kitakaa miezi 3 ndipo kitaanza kurejesha. Lakini marejesho yatafanyika ndani ya miezi 12, lakini halmashauri inaweza kukubaliana na hicho kikundi namna nzuri ya kurejesha. Inaweza katokea kikundi kimekopeshwa fedha nyingi na hakiwezi kurejesha ndani ya miezi 12, kwa hiyo tunaweza kukaa na kukubaliana. Waliocheleweshwa kulipwa watachukuliwa hatua. Hatua hapa ziko 3. Ya kwanza, timu ya management inatakiwa kutoa notice ya siku 7 kwa kikundi ambacho hakijarejesha kwa wakati, na hicho kikundi kisipotekeleza kitapewa tena notice ya siku 30, na kisipotekeleza sasa shauri litapelekwa mahakamani. Ongeza muda wa marejesho. Kikundi kinaweza kuomba muda wa marejesho kwenye timu ya management kwa barua endapo kuna sababu ya msingi ya kuongezewa muda wa marejesho.